Naam.
Umeogopa kukaa Nyeri sababu tunajua tabia za Nyeri.
Ah, la hasha babu, wajua ni vizuri pia tuweze kufahamu jirani wanaishi vipi, na pia waona katika kaunti ya Kirinyaga kidogo kuna joto, pale Nyeri kidogo baridi ni nyingi. Kwa hivyo tukasema tufike katika kaunti hii ya Kirinyaga ili wakazi wa eneo hili wapate nafasi pia ya kusema na Citizen. Na babu, katika mada ya leo nikaweza kupata mzee mmoja ambaye anajulikana katika kaunti hii ya Kirinyaga. Ni yeye tu kuna kitu ambayo anafanya kwa swala hili la ndoa, ambaye ni yeye peke yake katika kaunti nzima hii ya Kirinyaga ambaye anaweza kuifanya. Na tutazungumza naye, yuko hapa ili pia wajua babu, watu wanasema Wakikuyu waliacha utamaduni wao. Lakini tuweze kuzungumza tu na huyu mzee ili tuweze kufahamu Wakikuyu na mila na desturi kwa swala hili la ndoa ni vipi ama inakaa vipi, na nizame tu ndani niweze kuzungumza naye. Haya, naam. Karibu sana kwa mjadala wa leo. Nataka kidogo tu utuarifu wewe unaitwa nani ili tuweze kuanza.
Mimi naitwa Reverend Benson Njege Warui, ni wa majina matano, na hiyo majina yote moja nimepewa na mama, mwingine nikasomea, ngaenda kosi nikasomea neno la Mungu, mimi ni mhubiri Arabu, nikasomesha watu wa university, wakanipa wakaniambia niitwe profesa.
Naam. Haya, sawa. Kwa swala la ndoa, tuzungumze mambo ya ndoa kwa jamii ya Wakikuyu. Swala la ndoa linaanza vipi ama linakaa vipi?
Linaanja msichana na kijana wanakwenda wanazungumza. Kijana anaambia msichana, mimi nakupenda uwe mke wangu. Wanakubaliana. Wakisha kubaliana, msichana anawekea wazazi wake maneno, anamwambia kwamba kuna kijana ananipenda. Kijana anachukua vibuyu viwili vya tembo, anakwenda nayo jioni. Akisha kwenda nayo, mzee huita msichana wake, anamwambia keti hapa chini, hii tembo ni ya nani? Tembo hii ni ya Burani. Anataka nini? Anataka kunioa. Unampenda? Eh, niwekee hiyo tembo. Anawekewa tembo na huyo msichana wake. Anaambiwa umekubali ninywe hii tembo? Anaambiwa nimekubali. Sasa mzee anakunywa hiyo tembo. Sasa anaambiwa nenda umwambie kijana amekubaliwa kuoa. Sasa naye kijana akiambiwa namna hiyo, anakwenda anatafuta tembo ingine, anakuja analalisha moto. Lazima akileta mali lazima awe ameleta moto, amelalisha moto, moto umelala. Moto ukishalala, asubuhi saa 11 ama 12 analeta ng'ombe, analeta ng'ombe tatu ama nne ama tano, hakuna control, ni vile ambaye kijana ana nguvu gani. Basi akishaleta jioni, analeta mbuzi. Akishafanya hivyo, anaambiwa sasa, nenda ulete tembo ya kujua watu wajue umeleta ng'ombe. Akishaleta hiyo, anaambiwa nenda mbuzi, nenda ulete ngoima. Ngoima ni ile ndurume ya kuchinja. Anakuja anachinjia vitu vyake, anamwaga damu hiyo, anamwagia damu vitu vyake vile ameleta. Sasa udhoni umekuwa sawa sawa.
Naam. Na baada ya pale labda mtu akitoa mahari, nafasi ama hatua hiyo nyingine ni gani?
Ukishatoa mahari na ukisha chinja ile mbuzi, hatua ya pili ni kuambiwa sasa lete ngoima nyingine ya kukata kiande. Ukisha kata kiande, hii kiande mfano wake ni kama vile sisi Wakristo hufanya. Kukiwa na harusi ya Kikristo, mtu msichana analetwa na pasta na huyu analetwa, wanawekwa pamoja, wanawekwa pete. Sasa hii kukata kiande ni kama kuwekana pete, ni kama kuweka pete. Sasa kiande kikisha katwa, kwa sababu kinapewa wazazi hawa na hawa.
Na naam, kuna mtu labda anashangaa kiande ni nini? Kiande ni nini?
Kiande hii mbuzi imechinjwa, mguu mmoja wa mbele wa kushoto unakwenda unachomwa na moto. Ukishachomwa na moto, msichana anaitwa na kijana anaitwa, wanaambiwa na yule mtu wa kukata kiande, simama hapa na wewe simama hapa. Msichana anaambiwa shika pande hii, kijana shika pande hii. Yeye huyo mtu huyu ana kisu yake, anakata katikati.
Anakata katikati, huyu anakwenda pande moja na huyu pande moja. Sasa ingine sasa inakwenda inakatakatwa inakatakatwa, na hii inakatakatwa inakatakatwa. Wazazi hawa na hawa wamekaa mahali pamoja, hawa wamekaa hapa na hawa wamekaa hapa. Kunaanzwa kwa kijana, kwa mzazi wa kijana, anakuja anapewa ile nyama na kijana na msichana anapewa, anaambiwa kula hii nyama baba. Wakisha maliza watu hawa wanakwenda pande hii ingine, nao wanapeana.
Naam. Na sasa pale wale wawili watakuwa ni kama wameoana.
Sasa wameoana
Na nifahamishe, kuna suala ambalo mawaidha ambayo labda ule kijana atapewa kama awe kijana ili awe mzee, na ule mwanamke ama ule dada kama bibi, mawaidha yale yanapatikana saa ngapi ama lini?
Hawa. Sasa wakishaoana wakienda nyumbani, huyu kijana anapewa mawaidha na baba yake, na huyu msichana akitoka kule nyumbani amepewa mawaidha na baba na mama yake. Sasa wakija wakiwa pamoja, kwanza wanaambiwa hali ya wanaambiwa hata watu wanalala namna gani, wanakaa namna gani. Unaona? Wanaambiwa hiyo yote, msichana anaambiwa ukitaka kukaa na mwanamke vizuri, nenda ukae na mwanamke namna hii, usiende kuwa na mdomo mkubwa, hapana. We kwenda mwanamume akisema we rudi chini. Na mwanamume naye anaambiwa kaa na mwanamke wako ukijua hiyo ni kitu yako, na yeye lazima umusikize. Hata wewe kijana lazima umusikize mkeo.
Naam. Katika yale mawaidha labda katika ile ndoa labda unakuta kuna vuta ni kuvute, kuna mzozo ambao labda unatokea. Katika mizozo katika tamaduni za Wakikuyu mizozo ilikuwa inatatuliwa vipi, ama sasa mizozo inafaa kutatuliwa vipi?
Sasa mizozo ya leo inaletwa na vitu viwili. Kwanza wale wanaoana, ule anaolewa ni wa miaka 13 ama 14, na ule naye yule anaolewa ni wa miaka 12. Sasa hawa si watu wazima, hawa ni watoto na hawajui nyumba inakaa mtu nyumbani kunakaa namna gani. Hawa ni watoto wachanga, lazima kuwe na mizozo kwa sababu hawajui kuolewa ni nini. Huyu kijana hajui kuoa ni nini, huyu msichana hajui kuolewa ni nini, lakini lazima wapewe mawaidha na wazazi wao.
Na hawa watu tuseme kumetokea mzozo, labda bwana amemchapa bibi ama labda kitu tu imetokea, kutaendaje sasa? Huo mzozo utatatuliwa vipi?
Huyu mzozo utatatuliwa namna hii. Huyu msichana anaenda anaambia baba ya mumewe, anamwambia nimepigwa na huyu bwana amenipiga. Sasa yule mzee huyu amezaa kijana anaita wazee wengine wa nyumbani hapa, si watu wa nje, ni ndugu zake ama wale watu jirani zake hivi, wanakaa chini. Watu wao wanaitwa, wanaulizwa kwa nini mnapigana? Msichana anaulizwa mnapigana kwa nini? Msichana anazungumza, kijana anazungumza, wazee watasikia kwamba ni nani aliye na makosa. Kukiwa ni msichana na makosa, haambiwi una makosa, hapana. Kukiwa ni kijana ana makosa, anakwenda anaambiwa na mama yake na baba yake, anaambiwa wewe hivyo unakaa si vizuri, unakaa vibaya na mwanamke wewe, hiyo nakaa mwanamke akai naye namna hiyo. Anapewa mawaidha na baba yake na mama yake. Na huyo msichana naye wakati alikuwa akitoka kwao amepewa mawaidha na mama yake, akaambiwa sasa si unaenda sasa eh. Sasa ujue kwamba mwanamume ukitaka kuishi na mwanamume lazima ukae hivi na ukae hivi na ukae hivi na ukae hivi. Umutimizie mawaidha yake yote mwanamume.
Sawa, asante. Haya, naam. Haya babu, natumai umesikia mambo yalivyo, na la muhimu niseme kwamba basi kama mtu anataka kuoa katika jamii hii ya Wakikuyu ama katika eneo hili la Kirinyaga na kwingineo, lazima awe tayari amejitayarisha na vibuyu viwili vya pombe, sijui ama ni mizinga siku hizi sijui, lakini akipata tu anafika pale kwa baba mzazi na anamwambia haya, ndio hii Na basi kuanzia hapo safari hiyo ya ndoa inaanza, na kama mzee alivyotuarifu ama alivyotueleza. Haya basi, mpaka wakati mizozo itakayotokea, kulikuwa na mikakati na pia kuna mikakati ya kuhakikisha ya kwamba ile ndoa bado itakuwa imara na watu wawili wale ambao wanaopendana na ambao wameoana basi wataweza kutatua mizozo yao na wataweza kuendelea kuishi pamoja. Kutoka kaunti ya Kirinyaga, nikirejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.